Hello my good people, mambo vipi? Mnaendeleaje? I miss you so much. Thank you for your support. Asanteni sana kwa kuendelea kusupport chaneli yetu. Mungu awabariki, Mungu awatunze. Ehe, kuna mtu alikuwa ameniuliza swali, hawa kuku mbona kama wa kienyeji? Mbona hawaeleweki? Ni sasa kweli hao pale kuku walio wengi ni wa kienyeji. Sasa wako wachache sana. Sasa hivi sasa wamebaki kama watano hivi kwa sababu nimeuzauza hivi juzi hapa. Kwa hiyo wale walio wengi ni wa kienyeji. Swali jingine nimeulizwa, unawapa chanjo? Chanjo gani unawapa katika huo umri? Mimi sasa hivi siwapi chanjo. Ninawatwangia mwarobaini, ninawatwangia mwarovera, nachanganya majani ya mpapai, nachanganya na tangawizi na kitunguu swaumu, nasaga pamoja na wawekea kwenye maji kwa muda wa siku hizi 3. Tayari inakuwa ni chanjo kabisa hiyo, yani ni chanjo kama zile chanjo za magombolo nini, kwa sababu hayo majani yote hayo mimea yote niliochanganya yana kazi nyingi sana kwa kuku. Kwa hiyo nikichanganya hiyo, yani wanakuwa kwenye mkataba kabisa. Lakini kama unataka kutumia chanjo za dukani, kila baada ya miezi 3 kuku nawapa chanjo, kila baada ya miezi 3 kuku nawapa chanjo. Sasa kila baada ya miezi 3, within 3 months mimi nakula kuku. Ndio maana wakikuwa wakubwa hivi mimi nawapa zaidi majani tu. Mwarobaini ni dawa nzuri sana tena, yani ile pale ni dawa ya gombolo kabisa, ni dawa nzuri sana. Sawa ndugu zanguni. Kwa hiyo wale walio wengi ni wa kienyeji, sasa pale wako wachache na wa kienyeji wanaongezeka, wanatotoa, wanaongezeka, wanatotoa, na hivi saizi wengine bado wanatamia. Na Mungu ni mwema. Mungu ni mwema, bata nao wanaongezeka. I love you so much. Nawapenda sana jamani. Msiache kusubscribe, kushare.